Wanafunzi wa shule ya msingi ya Malindi wameazimisha programu ya kutenganisha taka kwa kutumia mapipa yaliyotengenezwa kwa chupa za plastiki zilizotumika. Wakiongozwa na walimu wao, wanafunzi hao wanalenga kuhifadhi mazingira na kuunda mazingira safi ya kusomea. Natalie Kioko anaarifu taarifa hii.
You are welcome.
Takriban wanafunzi 25 kutoka shule ya Learning Hub huko Malindi, kaunti ya Kilifi, wanakabiliana na changamoto za mazingira kwa kuunda mapipa ya kutenganisha taka kutoka kwa chupa za plastiki zilizotumika.
Congratulations, Mr. President and your team, your deputy, Nisha, for designing these fantastic waste segregation bins. Your creativity and dedication are truly inspiring. You have shown that no matter where we come from, we can make a big difference in our community.
Polycarp Obiere, mlezi wa klabu ya mazingira katika shule ya Learning Hub, alisema kwamba wanahamasisha wanafunzi shuleni kutupa plastiki zao katika mapipa hayo ya plastiki ili kukuza mazingira bora.
We try to make the world a better place for everyone to stay in. So we have a project that is segregation, whereby all the waste materials are segregated according to what they are made of. So we have recently made a dustbin made of plastics, whereby we encourage all the other students in the school to dump their plastic bottles or plastic waste in that dustbin that we've recently made.
Evans Mwandoro, msaidizi mlezi wa klabu ya mazingira katika shule hiyo, alisema walijivunia kuwa moja ya shule za kwanza kuanzisha programu ya kutenganisha taka na kuongeza kwamba programu hiyo inawawezesha wanafunzi kujifunza kuhusu kuchakata tena. Wanafunzi pia walikuwa na fursa ya kueleza mambo yanayowachochea kushiriki katika mradi huo.
We collect plastics to conserve the environment because when it enters water, it will be harmful to sea creatures like fish, turtles and dolphins.
Wanafunzi hawa aidha wamesisitiza umuhimu wa kushiriki katika kudumisha usafi wa mazingira kuanzia nyumbani hadi mijini. Natalie Kioko, Runinga ya KU.